Kwetu hili kwetu ni jipya. Kwa hivyo jambo la mwanzo natoa pongezi, wasio wakazungumza wenzangu wote na tukamaliza, ikawa hatujakupa pongezi kwa hili. Ndani ya huu umri wa miaka 16 kutembelewa na mkuu wa wilaya rasmi ni kuja kutusikiliza, hili leo ndo naanza kulishuhudia. Hongera.
Imeonekana kuwa changamoto kubwa anayokutana nayo mkuu wa wilaya Kati Rajab Ali Rajab katika mikutano yake ya kukutana na wananchi kila shehia kwa kusikiliza kero wanazokabiliana nazo wananchi zaidi ni maeneo ya ardhi. Wananchi wa Dunga Bweni katika jimbo la Uzini wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja wamemuomba mkuu wa wilaya Kati Rajab Ali Rajab kuweza kuwatatulia changamoto zao za kuzuiliwa maeneo ambayo wanaishi pamoja na kulima kwa muda wa miaka 6 sasa. Wakizungumza katika mkutano wa mkuu wa wilaya wa kusikiliza changamoto zinazowapata wananchi katika kijiji chao, wananchi hao wanasema:
Mie kilio changu sote kilio chetu kuhusu maeneo. Nilipanda minazi, michungwa bondeni huko. Yaani huko. Tukaja tukaambiwa lile eneo wanachukua jeshi. Wakasema watatulipa. Lakini kulipwa huko hivi sasa mwaka wa 6. Sawa sawa na kuku na mama yake yule. Kesho kesho nitakubeba. Hambebi mpaka kana pata fahamu zake, kila mmoja anakuwa na upande wake. Tushachoka. Mnajua kwamba tushachoka? Hatuna tunachokipanda, na unapiga lile tu unataka kupanda muhindi na kiazi, unaambiwa ukajisajili jeshini. He? Hili eneo la jeshi langu mie. Kwa hiyo ni matatizo makubwa sana na mashaka mengi sana. Mkuu wa wilaya haya umeyakuta, na utaondoka panapo hai utayaacha kila siku kesho. Jamani, tufikirieni na sie binadamu. Sie binadamu tuna nyongo na nyongo inaharibika kuna wakati. Lazima mtufikirie. Hilo la kwanza. La pili, kuna hawa kina mama wanauza urojo, wanauza mbatata, wanakwenda skuli hawa. Lensesi shilingi 140,000. Baada ya lensesi wakati wa Mheshimiwa Shein ilikuwa shilingi 80,000. Ukilipa na afya shilingi 90,000. Sasa lensesi hivi sasa hivi, mwanzo alipokuja Mheshimiwa Hussein Mwinyi akasema itakuwaje lensesi shilingi 40,000 tu, na mimi nilikata 40,000. Lakini sasa hivi 140,000 neki. Lensesi hiyo hujaelekea kwa kwenye afya. Uko kwenye afya huko ndo kunako manyago. Lensesi unaambiwa shilingi 57,000 juu. Mbali na uli yako hiyo. Sasa leo mama kama huyo hapo, nishampa mie kama mie ndo mume. Nimempa 10,000 akauze mbatata hapo skuli. Anarudi kule faida hana, ndio tena 10,000. Lensesi zote kapeleka kule. Mwafikirie hawa. Hawa lazima mwafikirie, na kama mkufikiria hawa tunafeli. Kwa sababu kuwa na barabara uzuri, lakini na hawa nao wanataka uzuri. Nimemaliza.
Haya, kuhusu masuala ya uwanda au kuchukuliwa kwa ardhi na serikali, nadhani tulikwenda baada ya miaka kama 4 nyuma, ikachukuliwa sehemu moja huku kunaitwa kwa Mchina. Katika mwathirika mimi mmoja nilikuwemo katika eneo lilochukuliwa, na tulipigana vita sana, lakini serikali ikitaka huna vya kufanya, watachukua tu. Sasa katika kuchukua tuliwekeana mikataba, wamechukua eneo wakazungusha barabara lote lipo kati na kati. Baada ya kuchukua, kaja mheshimiwa waziri na wafuasi wake pale, tukakaa tukazungumza, wakatuambia kwa kauli, upande wa kaskazi fanyeni yenu mtakayo, sisi huku hatuji tena, tutaelekea upande wa kusini, mazali tushachukua hili na hilo walilochukua si chini ya mita 500 linafika. Baada ya muda tumekaa, maana niseme kweli, kule juu kule kwa Mchina, unakoka kwa Mchina, matatizo yao yote likitokezea tu basi mimi wanipigia simu, bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Tunakaa tunazungumza, tunajadiliana nini tufanye, wapi tupite, lakini tunafika pala tunashindwa, hatupajui hata pa kwenda. Kwa maana hiyo walipotuambia sisi tufanye yetu, watu wakafanya yao, lakini baada ya muda waje asimamisha tena watu.
Kule ambapo waliposema tufanye, wasimamisha tena watu. Sasa mzozo wetu uko hapa. Kwa nini wanalazimisha huku na eneo la serikali lipo ili hapa tupu halina chochote? Eneo la serikali lipo. Na mheshimiwa, kama mtataka tuondoke sasa hivi, basi tutakwenda mguu mosi na kuonyesha hapa limeanza, limefika hapa. Hili tupu la serikali, lakini lazima nalazimisha waje kunoko la wananchi, ambao wananchi leo nakwenda kuna miembe hii midogo. Kuna miembe hii midogo inazaa minazi. Utaziona minazi hapa imekuja, utaiona hapa itoka huko huko. Utaviona hapa vipo umeletewa ushahidi tosha kwamba vinatokea huko. Leo hii mheshimiwa, jana niko kwangu nimeondoka, nipigwa simu nikielekea juu. Nakuta watu wamefatana wanaongozana, yani nipunguze uongo kiasi kutoka hapa mpaka mitini. Eneo jingine lolotakiwa lile mara tatu zaidi. Leo mheshimiwa, watu wa Dunga sote, barabara ndio hiyo hapo tayari, humu hii skuli sijui kaitabakia hii. Tunahamia wapi? Tunakwenda huko juu. Na huko juu leo hii tayari tunahamishwa. Tutaendea wapi watu wa Dunga?
Ni matatizo yetu yani ya kijamii. Tunazungumzia juu ya swala la kule tunaishi katika kando kando ya huo uwanda huo hapo. Matatizo yetu makubwa tunataka yatatuliwe kuweza kujua. Kuna mipaka mingi lakini wananchi hatujui upi wahusika na upi wa wananchi. Tunaona kila siku mabadiliko yanakuja. Ikesha sitoshe, hivi sasa hivi jua usajili uliopita kule karibuni na miaka 5 ambao waliorodhesha labda vipando vyetu na mali zetu sita. Sasa muda wote huo tuliokaa wananchi hatuna maendeleo yoyote, na kile ambacho kiliokuwa wamekuja kukitizama kuitathmini, ina maana kwamba sisi hatuwezi kukiendeleza kife, na katiba yao wanasema hawezi kulipa ardhi tupu. Sasa muda wote huo tupo katika hali ngumu ambayo mtu kajenga nyumba anazaa nyumba ina bati moja na watoto na mvua, akizidisha na mvua siku kuja kuondolewa hatopewa kitu chochote. Sasa hili swala linataka lifikiriwe kama mwanadamu yoyote kuishi katika hali hii, mazingira yote ya mvua, natumai hakuna binadamu hata mmoja anaweza kusema kwamba anafurahia. Amna watoto wachanga, amna kila kitu, mali zake, vyakula vyake, asizidishe, anaogopa kwamba kuja kupigwa ambush. Hili swala tunaomba bwana mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na serikali yote liangaliwe vizuri. Na hiyo tathmini iliyopigwa mwanzo kwa kweli itatuathiri sana kama tutaamua kwamba ndo watulipe sasa hivi. Itakuwa ni ngumu kwa sababu wakati huo nondo ilikuwa shilingi 15,000, sasa hivi nondo bwana Sudi pale kaagizia juzi nadhani shilingi 22. Utapiga tathmini ile pale ni rongi kabisa, utafikisha popote, atakuwa hali dhaifu kuliko dhaifu. Kwa hivyo bwana mkuu wa wilaya, tunataka ombi la kwanza ujue tuwekewe laini halisi, tujue mwananchi anakwenda wapi.
Huku Zuze kuna ardhi, na ardhi hii sie wananchi tushajiwekeza mpaka sasa hivi, lakini nasikia au naona kuna watu wamekuja wamekata mipaka hivi, wamepima, wanasema linachukuliwa na serikali. Sasa sijajua linachukuliwa vipi, na sisi tushajiwekeza kule na tushazuiwa tusifanye jambo lolote. Ni hilo tu.
Mimi kero langu kubwa tena sana, na nishawahi kwenda kwa sheha, nishawahi kwenda sijui kwa mkuu wa wilaya, sijui kwa mkuu wa mkoa. Naona nisharanda sana kwa hiyo shida yangu. Mimi bwana, nimebomolewa nyumba yangu na CCM. Na CCM ndo mama ndo baba na mie nimo. Nashangaa kwamba mimi wanani sengenya sengenya. Walipokuja mwanzo wamekuja uzuri, wakanambia bwana, nyumba yako unauza? Nikaambia siuzi, isipokuwa kama mnaitaka mimi kanijengeni pahali popote. Waliitikia uzuri bwana, alhamdulillah. Haya, wakakaa wakaja tena, e bwana, nyumba yako unauza? Siuzi, isipokuwa kama mnataka bomoeni, mimi mnijengee pengine popote. Mimi haja yangu nyumba niishi na wanangu.
Wakakubali. Walipokubali nyumba wamebomoa. Lakini huu mwaka wa pili naona napigwa dane dane tu, sijui nende wapi. Na mie mnyonge, na mie nina watoto 21 hapa hivi unavyoniona, sijui nikaweke wapi. Kwa hivyo hicho ni kilio changu kikubwa sana, na nishafika mpaka kwa naibu katibu mkuu, lakini naye naona hivyo hivyo anipiga dane dane. Kwa hiyo hili suala langu ni kubwa sana, mliangalie vizuri. Ikiwa hakuna budi basi nisogezeni hata kwa rais nende, kwa sababu hali ishakuwa mbaya. Niangalie nilivyo, watoto 21 nao mimi, kwamba banda langu wamebomoa CCM, na mie pale nimetangulia kuja kuliko hiyo CCM. Hiyo CCM imezaliwa, mie shazaliwa. Sasa hii unyonge mkubwa naona tena mkubwa, na mimi ndio naitwa Ramadhani Isa Ame kwetu hapa nini Mkongoroni ndio shina letu, chakula chetu mapapai kwa kaa, narejesha tena. Kwa hiyo bwana, swala hilo liangaliwe na nipate jibu zuri.
Mimi nina eneo kule Dungazizu. Eneo hilo kila siku tunaekwa vikao, tunaambiwa tutalipwa mafao yetu na hisi hatulipwi. Tangu nina mimba ya huyu mtoto mpaka leo. Nataka tujue tu mustakabali wetu. Je, kule tunaachiwa sehemu yetu tujenge au tunatafutiwa sehemu nyingine au tunalipwa mafao yetu? Na sisi tunataka sehemu ya kukaa hatuna. Tumechoka kukodi.
Mie na kilio si mazungumzo, kwa sababu ilikuwa na eneo japo kama nitatoka nje ya mada mtanisamehe. Ehe, kuna eneo kule Zuzi ambalo walilokuwa kumejengwa au kunajengwa sasa hivi ambao watu wameshalipwa mafao yao. Kwa bahati mimi sikupata mafao yangu kwa sababu nilikuwa nauguza mama yangu mzazi na matokeo yake amefariki. Hata nakuja huku ndo nakuta hali ndo kama hiyo, sijui nitafikiriwa vipi. Naomba mnichukulie kwa hali ya huruma na huzuni, hasa kwa sababu na mimi na haki yangu.
JKU Dunga, chuo cha mafunzo. Maombi yangu kwamba imetengezwa barabara ile, kuna miti imeng'olewa vipando, na mpaka hivi sasa hatujaulizwa, hatujalipwa, na tunaamini kwamba ardhi mali ya serikali tunakubali, lakini vile vipando wenyewe wapo na hati miliki tunayo. Kwa nini tusilipwe? Hilo swali moja, mkuu wa wilaya na uongozi wako. Swala la pili, tunakwenda JKU pale pale tumepakana nayo, wamechukua mita haipungui 10, wamepiga fensi. Kuna baadhi ya miti imo ndani ya JKU. Ardhi ile siye hatujalipwa, na serikali imempa kila mmoja hati miliki yake alipofika, na kama walikuwa wanataka eneo walikuwa watwite, tukubaliane, turidhiane ili mustakbali uende sawa. Lakini imepigwa fensi, hatujaitwa wala hatujalipwa na lile eneo letu. Kama mimi leo nende mle ndani JKU, mkenda kuangua embe zetu uombe na kati lile eneo letu. Kwa hivyo tunataka mkuu wa wilaya na uongozi wako utuambie ukweli leo hapa.
Wakizungumzia kuhusiana na magari ya kampuni ya ujenzi ambayo yanatembea vibaya barabarani, changamoto za leseni ya biashara, barabara za ndani, ukosefu wa maji ya zawa, uwekwaji wa matuta barabarani pamoja na kupatiwa mikopo ya wajasiriamali, wananchi hao wakatoa kilio chao kwa mkuu wa wilaya Rajab.
Magari ya kampuni yanakwenda vibaya mno, tena yanakwenda usiku na mchana. Moja hilo, tunaomba marekebisho kuhusiana na mwendo mbaya wa magari ya kampuni. La pili, hayo hayo magari ya kampuni, changamoto kubwa zaidi yale ambayo yanapita. Ase tunajua magari ya kampuni kwa sababu yanapakia vifusi, kwa hiyo tunajua ni magari ya kampuni. Halafu kuna magari ya kampuni ambayo yanapakia vile vijiko, si vidude gani vile makubwa makubwa. Hayo ndio yanatukera zaidi kwa sababu yanapita, kuna waya za umeme ambazo zimekata barabara kutoka ng'ambo A kwenda ng'ambo B. Kwa hiyo wakipita sasa, Hiyo limetokea juzi, hata maana kama mgomba umekatwa ndizi haujatoja, haujakauka hata utomvu. Wamepita wakauvuta waya ukakatika, nikakosa umeme nyumbani kwangu, nikakaa karibu siku 4, napiga simu njoni kesho, na wao waliofanya hilo tukio hawakusimama kabisa, wamepita tu, kwa sababu tu wanajua kwamba yule kwa gari hili atalifanyaje, atabakia kulalamika tu pale. Kwa hiyo tunaomba ili kusije kukatokea athari ya mgongano kati ya sisi na wao, lirekebishwe. Endapo watakuwa wamefanya tatizo hilo hapo, kama kampuni wachukue jitihada, shirika la umeme waje warekebishe miundombinu haraka iwezekanavyo.
Mie nina ombi langu moja kwa matatu imejigawa. Ombi langu la mwanzo, naomba pahali panaitwa Dungabweni, msikiti mdogo, tuna kama karibu ya meli moja tu hivi haifiki, tunahitaji tusaidiwe kujengewa barabara ya ndani. Ombi langu la pili hilo la barabara, tuna barabara inaitwa Mzambarauni hii hapa, unaenda mpaka Dungabweni Vyamboni, ndio hivyo hivyo pia karibu ya meli moja haifiki uzuri. Ombi langu la tatu la barabara tena, kuna barabara yetu kubwa inatoka meli 12 hapo Mitini, imejengwa imefika Dungazuze, na hiyo tunaitaka moja kwa moja mpaka njia ya Umbuji, ndio mwisho wetu. Hilo ndio ombi langu mie, Mbaraka Hassan maarufu Alan Shira.
Sitaki kurejea yale ya walofungua, nataka ninyoshe maelekezo ya maombi ya barabara za ndani hapa Dunga. Tulikaa kamati ya maendeleo ya shehia ya Dunga chini ya uongozi wa Mheshimiwa Sheha na Mheshimiwa Diwani, tukajadiliana hili swala, tukaona tuandike barua, tupeleke maombi UB kwa ajili ya kuomba kujengewa njia za ndani. Tukaenda kule tukaambiwa tuandike barua kwa mfumo maalum. Tukaandika barua chini ya usimamizi wa Sheha na mihuri ya Sheha, tukapeleka UB kwa kiongozi yule ambaye amestaafu Mheshimiwa Masola. Tukakaa baada ya muda tukafuatilia, akatuambia shapeleka wizarani maombi yetu yale. Wakaja wale UB wakapima njia zote hizi kule Dungazuze mpaka njia ya Umbuji, na hizi njia tano ambazo amezitaja baadhi yao tatu, hii hapa Nasari mpaka po Bweni Kiamboni, pale Pade nini bango la chuo mpaka Bweni Kiamboni, hapo msikiti mdogo mpaka Bweni Kiamboni, na Mitini mpaka mwelekeo wa Zuze. Na bado kuna nyingine upande hatukuwahi kupima sababu wale wapimaji wale kuondoka mapema. Sasa hii hatua iko wizarani mheshimiwa. Hayo kwamba nani msukumo wako utufuatilie kule wizarani, limefika wapi swala letu, li siku hizi tupate maendeleo.
Hatupati maji ya zawa. Mote yanapatikanayo visima tu vya kawaida, lakini maji ya zawa hatuyapati. Kwa hiyo ombi langu mie, kwanza ikaguliwe hiyo miundombinu iko salama, na hapo mwanzo tulikuwa tunapata, lakini sasa hatupati. La pili, tunaomba tujengewe tangi, kwa sababu tumeunganishwa na tawi la huku tangi la Mgeni Haji, tumeunganisha Dunga Kiembeni, lakini Dunga Bweni maji bado hatuyapati. Kwa hiyo ombi langu mie ni hilo, tutafutiwe tangi tujengewe ili tusie kwa shehia Dunga Bweni. Asante.
Kero moja nililokuwa nalo hapa, kero letu la kuhusu matuta barabara, na kero hilo tumelizungumza siku nyingi nyuma, lakini mpaka sasa hivi mheshimiwa halijapata ufumbuzi. Mpaka mheshimiwa diwani tuliwahi kumzungumzia swala hilo na akatufuatilia, lakini mpaka sasa hivi bado, kutokana na hii nasari. Lakini hapa hapana matuta na gari kama mnavyoziona ndugu mheshimiwa, hizo gari nyingi naona zitakuwa karibu kuliko watu. Kwa hivyo nasari watoto hapo hapana matuta. Matuta hapa tukaambiwa, tulipoomba mwanzo tukaambiwa hapana kibango kimewekwa, kilikuweko pale, kicho kibango kishaanguka sasa hivi. Kuanguka kile kibango tukaambiwa haina haja ya tuta kwa sababu kibango kinakuonyesheni hichi kwa kina alama ya tuta. Kweli mheshimiwa, kile kibango kina alama ya tuta. Kweli hapana msingi wenyewe wa kuzuia kwa ile gari iwe na ipunguze spidi na misafara kila kitu, yani imekuwa njia kuu mpaka mambo ya mahoteli siku hizi wanapita hapa, kasi kubwa, watoto wanatoka nasari hapo. Halafu tukaambiwa matuta yapo karibu, na ikiwa mheshimiwa matuta hayapo karibu, matuta ukiondoka skuli ya Uzini hukuti tuta popote isipokuwa kwa kwendea njia ya Tunguu unakuta tuta kwa mheshimiwa Sheha wa Dunga Kiembeni. Na ukisema mheshimiwa unaelekea mjini, ukitoka Uzini unakuta matuta skuli ya Dunga. Nikaona mpaka sasa hivi watoto mwisho hatari.
Kwa sababu kizuizi hapana, huwezi kumwambia mtu kwa ashaona alama tu ya kwenye kibao kwa regeze mwendo, hilo linakuwa ngumu mheshimiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi vijana tuna baraza letu ambalo tupo katika shehia Dungabweni, lakini hili baraza mheshimiwa, lipo baraza kama baraza tu, halina saruji wala mawe. Kwa hiyo mheshimiwa, tunahitaji baraza letu liwezeshwe, na kuwezeshwa kwenyewe, unajua tunaambia vijana tujikusanye tupate tuwezeshwe, lakini hatuwezeshwi, tunajiwezesha. Na tukiambiwa tuwezeshwe, yanakuwa ni masharti makubwa sana. Inafika hatua mpaka baraza linakufa, kwa sababu mnaambiwa kaeni baraza ili mpate maendeleo, vijana mshikamane, lakini kile kitendo cha kuongozwa, mfano tunahitaji mitaji ili baraza letu liendelee, kuna masharti mengi sana mpaka unakata tamaa. Yaani unaomba leo, miaka mitatu mbele swala lako linakuwa linakufa. Tuna vijana wengi sana wapo humu wanaishia kwenye tabia mbovu na wako tayari kuja huku. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna changamoto vijana wetu tunawakosa kwa sababu wanasema kwamba kuna mambo ambayo yanatakiwa kijana kama kijana akontroliwe na watu ili wapate wajiwezeshe. Tuseme mathalan tuna vijana wanaomba wajijiunga kwenye baraza kama mwenyekiti, mfano kama vijiwe vya bodaboda, lakini ukifika pale maajabu anayokupa wewe kama mimi, yani mimi kama mimi anakuwa anarejesha nyuma, kwa sababu anasema vijana hawathaminiwi. Vijana hawathaminiwi. Yaani unakuta vijana wanajiweka pale kwenye bodaboda, lakini hawana raha ya kufanya kazi zao. Ukiangalia shida yao ni kwamba hivi, yani wanatakiwa wapate plani B. Kwa maana kwamba mimi kama mimi nishakwenda pale nishawasajilisha kuhusiana na maendeleo ya baraza letu, lakini wao kama wao wanakwambia sawa, tutakuja pale kujiwezesha kwenye baraza, lakini halina mshikamano, yani halina mwendelezo. Kwa maana tunakuja pale miaka yetu minne, miaka mitano, unakuta baraza limeshakufa, halina mwendelezo.
Kuhusu biashara, tunafanya biashara, tunaomba tupunguziwe bei wakati wa kwenda kupima. Tunaambiwa tunakwenda kupima shilingi 53,000 kupima tu hiyo migombani. Na ukijitizama wewe una biashara ndogo ndogo ambayo unauza shilingi 100 100. Sasa wewe ushaenda kuuza kule biashara shilingi 100 100, faida unaipata kule saa nyingine 2500, 1500. Unarudi nyumbani, pengine wewe ni mjane, ukifika kule unataka matumizi ya kutumia na watoto, eh? Na hili nalo mtufikirie, mkatuombee. Na ukishapima kule ukarudi, unaambiwa hiyo kichocheti chako utumie miezi mitatu tu, ikesha miezi mitatu ukapime tena. Kama sisi wafanya biashara ndogo ndogo skuli ndio inakuwa kama hivyo, tunaikoa miezi mitatu.
Mimi nina kero zangu hizi mbili. Kuna moja ni pale njia nne na kiduka changu cha CD pale, lakini kwenye duka la CD ukaenda kulipia license hapo halmashauri wanakata na pesa za taka 50,000. 50,000 wakati wewe kwenye kiduka chako unajisafishia mwenyewe na taka unachoma. Ushafahamu? Sasa mimi nilikuwa nataka nijue zile 50,000 za taka inakuwaje kuwaje yani? Hata mnachukua 50,000 zile za taka wakati sisi wenyewe tunasafisha na kuchoma. La pili, kwa ajira kwa vijana. Sijui kama liko kwenye uwezo wenu au vipi, lakini ninasema kwa sababu ndo naliona katika wilaya yangu hapa, shehia yangu. Vijana wengi wamesoma lakini hawana ajira. Unakuta kwamba wanazurura mitaani na makaratasi wanao, na ukiangalia elimu yao ni kubwa kwa kiwango kikubwa. Ushafahamu? Lakini sasa mimi ninachokiomba hapa kwenye haya mambo ya ajira, nilichokiomba mie, mtengeneze mfumo fulani ambao labda mtamtumia sheha au kiongozi yoyote ambao anatakiwa kuwajua katika shehia yake kuna vijana au watu wamesoma kwa kiwango fulani, kama wamefikia chuo au wamefikia kwenye kiwango fulani, wanatakiwa waandikwe ili wajulikane kwa kwenye shehia kuna watu fulani, zikitokezea nafasi zozote anajua kwamba kwa sheha kuna watu wake fulani kwenye shehia yake, angalau Watu wajikamue katika maisha yao.
Akitoa ufafanuzi kati ya masuala waliouliza wananchi kwa mkuu wa wilaya Kati, mkuu wa wilaya Kati Rajab Ali Rajab akawa na haya ya kusema.
Lakini watu wengi wamechangia vitu vingi, watu karibu 22, tuwashukuru. Lakini muda umekwenda, tutajaribu kujibu yale ya jumla jumla. Mzee wangu swala lake la nyumba, hata mimi tangu nimkuelewa ni kipindi kifupi, lakini nimeshakutana naye tayari na kesi yake ameshaileta, na kesi yake nimeenda kuikabidhi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mzee ana mgogoro wa kutokulipa fidia zake na chama chetu. Kwa hiyo mimi naamini Chama cha Mapinduzi hakiwezi kumdhulumu mtu, lakini utaratibu tu nafikiri uliotumika mwanzo haukuwa mzuri, lakini baada ya muda mchache naamini mzee wako swala lako, kwa sababu umeniambia tayari umeshalipiga kwa naibu katibu mkuu, lakini na sisi kama wilaya tukuahidi tutamwandikia naibu katibu mkuu kwa barua na nakala tutakuletea, maana uone kama serikali ya wilaya imelichukulia hatua jambo lako. Kwa hiyo kwenye swala lako hilo poa moto tunalichukulia hatua. Lakini mzee wangu kuhusu barabara nafikiri nimemjibu vizuri. Barabara ipo katika pango na serikali imeshaingiza fedha kwenye bajeti hii, barabara hii itajengwa. Lakini kuna watu wamezungumzia kuhusu matuta. Katibu tawala nimemwelekeza katika mikutano yote ambayo tumefanya kwamba maeneo yote ambayo yapo na shule tuhakikishe lazima hayo maeneo yote yanawekwa matuta, na nimemwambia katibu tawala, unarekodi hilo usilirekodi kwa sababu ni letu wenyewe. Kama hawataweka wale mamlaka husika ambao wanatakiwa kuwekwa, tutaweka wenyewe. Na tukiweka mabaya, si dhamira yetu gari zikifika zipunguze mwendo, au sio? Hayo ndio tunahitaji sisi. Kwa tutakayoweka sisi atakuwa si mazuri kama yale ambayo wao wanayataka, lakini tutayaweka kwa ajili ya kunusuru watoto wetu. Nafikiri ndio dhamira ya matuta, hakuna jingine. Kwa hiyo hata kama tutatia zege watustahimilie, tutatia hizo zege mbaya, wao wakiziona hazifai watuletee hayo mazuri watuwekee. Lakini hatuwezi kuruhusu watoto wetu wagongwe kwa sababu tu kuna taasisi haijaja kuweka matuta. Eti matuta mawili hapa kunusuru watoto wetu, tunaandika barua, tunaandika na kuandika. Tumepata kesi ya matuta Binguni, tumepata kesi ya matuta leo Jendele, tumepata kesi ya matuta tumeenda wapi nafikiri Mpapa sijui wapi. Yaani maeneo yote tunakwenda tunakutana na hizi kesi. Na mfano nani pale Jendele leo tukwenda saa 8. Kasema mwananchi anasema kwa siku moja wamegongwa watoto 5. Thamani gani ya matuta ambao unaweza ukaikompea na maisha ya watoto 5? Kwa hiyo haya tutawaandikia barua na tutawatajia skuli zetu sehemu zilipo kwa ajili ya kuweka matuta. Lakini jambo jingine, maeneo yetu haya ya skuli kuweza kupata hati miliki halikuzungumzwa hili, lakini tumeshamuelekeza afisa wetu elimu wa wilaya kuhakikisha kwamba analisimamia. Tunaziombea na ameniambia tayari ameshaziombea, lakini kwa taarifa nilionayo pia kwenye message zenu mlileta kwenye karatasi hapa kwamba skuli hii bado haijapata usajili wa kudumu. Watoto wanasoma lakini bado haijasajiliwa rasmi. Kwa hiyo kwenye hilo katibu tulichukue, tulisimamie, haiwezekani watoto wanasoma hapa halafu skuli iwe haijasajiliwa. Kuhusiana na fidia za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mzee alochangia alichangia kwamba ni miaka 5. Mimi nimeingia juzi lakini ninajua ni miaka 6, sio 5. Kikweli kwenye hili mimi nikupeni pole wananchi wote ambao mmekutwa na hii changamoto, kwa sababu kipindi ni kirefu. Unapokuja ukimzuia mtu usijenge au usilime, anategemea kile ambacho utakachomlipa ili aweze kuhama akajenge kwengine au akalime sehemu nyingine. Lakini ukikaa miaka 6 manake hajalima, hajaendeleza nyumba yake, kwa kweli ni kipindi kirefu. Sisi kama serikali tukiri muda umekuwa mrefu, na tuendelee kuomba radhi tu wananchi, kwa sababu hilo jambo sio zuri na halipendezi. Na hata ile thamani ambayo mmepigiwa miaka 6 iliyopita, yule mzee kazungumza pointi ya kweli. Mfuko wa saruji wa mwaka 2019 sio mwaka 2026. Sasa kama alikuja kuweka thamani, labda nyumba hii itabeba mifuko ya saruji 100, manake kwa kipindi kile miaka 6 iliyopita ikipigwa hesabu sasa hivi hiyo hesabu haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kwenye hilo katibu tulichukue kwa upana wake, tuweze kuona tunawaandikia wenzetu ili tunafanyaje sasa wananchi hawa waweze kupata haki zao za fidia kwa muda ambao tupo nao, kwa sababu muda umepita mrefu na watu hawaruhusiwi kulima. Anaotaka kulima ndo akaombe kibali jeshini, ardhi hajalipwa, halafu kulima pia haruhusiwi. Mimi nafikiri haipo sawa sawa. Kwa hiyo kama haipo sawa sawa, lazima tuandikie tuweze. Sisi tunajua changamoto iliyokwamisha kidogo hapo katikati, kwa sababu vitabu vilikuwa tayari vimeshafanywa tathmini, lakini kukatokea mabadiliko ya wafanyaji wa tathmini. Kwa hiyo ikatolewa kampuni nyingine kwa ajili ya kufanya tathmini, lakini kitabu Zanzibar kimeshaondoka, kimeshakwenda makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, sababu tumefuatilia, lakini jeshini kimeshaondoka, Kimesha kwenda Wizara ya Fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya wananchi wetu kuanza kulipwa. Lakini kwa sababu najua nimemfuatilia yule kanali ambaye alikuwa anashughulika na masuala ya malipo, na ameniambia zipo zaidi ya bilioni 13 zimetengwa kwa ajili ya wananchi kwenye eneo hili la Dunga Ubago kuweza kulipwa. Kwa hiyo hilo tunaendelea kulifuatilia, hatusemi tutawalipa kwa sababu sisi sio tunaolipa, lakini tunajua status yake kwa sababu tunaliulizia tufanyeje ili wananchi wetu waweze kupata haki zao. Barabara za ndani, nafikiri barabara zipo nyingi na sasa hivi kila mtu anatamani kupata barabara nzuri, na haya yanatokea kwa sababu serikali yetu ya awamu ya 8 imejenga barabara nyingi sana za ndani kwenye maeneo mengi sana, iwe mjini iwe vijijini, barabara zimejengwa nyingi. Sasa kigezo kinachotumika, kwa nini pengine labda Uzini kumejengwa sehemu imeingia ndani, lakini Dungabweni pengine kuna barabara 5 6 halafu isijengwe hata moja? Ndio nilikuwa namuuliza Sheha, barabara ngapi zimefanywa tathmini, lakini mzee wangu pale aliposimama amesimama na waziri, nafikiri elezea vizuri, kazitaja barabara nyingi. Kwa hiyo tunakushukuru kwa msaada wako huo, kwa zile ambazo zimefanywa tathmini tayari na zimeshapimwa. Nafikiri la kwetu ni kuzikumbushia serikalini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na sisi watu wa shehia hii ya Dungabweni basi wanaweza kupata hizo barabara za ndani kama shehia nyingine zimepatikana. Na changamoto iliyokuwepo, na si changamoto, ni faida, kwa sababu kwenye serikali ya awamu ya 8 hakuna barabara inayojengwa kwa kiwango cha fusi ikaachwa. Maagizo ya Mheshimiwa Rais, barabara itakayojengwa lazima kama ya lami ikamilike kwa lami, kama inajengwa kwa ile kwa kuwekwa zege basi iweze kuwekwa zege, lakini lazima ikamilike, wananchi wapite kwenye barabara iliyokuwa safi. Ile barabara ya kutia fusi leo halafu tunasubiria mvua kipindi kinachokuja ikinyesha watu wajipige fusi tena, halafu nyesha mvua wajipige fusi tena. Kwenye serikali hii ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Daktari Mwinyi, hilo jambo halipo na limeshafutwa. Kwa hiyo tukipata moja, tukipata mbili, tukipata tatu, basi tutazipata barabara ambazo zimekamilika kwenye kiwango chake kabisa, kwenye kiwango cha lami. Lakini swala jingine ambalo limezungumziwa na mwenyekiti wangu wa baraza la vijana katika shehia, kwanza nikupongeze kwa ushindi mkubwa. Inaonekana uko vizuri mzee, mpaka vijana wenzako wakakupigia kura kwenye shehia. Kwa hiyo wewe ndo msemaji wa vijana hawa katika shehia hii. Lakini naomba nikukumbushe tu, baraza la vijana limeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Nafikiria sheria namba 16 ya mwaka 2013. Kwa hiyo kwenye sheria ile mle ndani mmeenda kuwekwa zile hadhi au status ya mabaraza ya vijana. Mabaraza ya vijana ni chombo cha serikali ambacho kina hadhi sasa na taasisi nyingine. Mnaweza mkakopa, mnaweza mkakopesha, mnaweza mkanunua na mnaweza mkauza, kwa sababu ni chombo halali cha serikali, kimeanzishwa kwa sheria ambayo imetungwa na baraza la wawakilishi. Kwa hiyo msikee wanyonge mkona baraza la vijana kana kwamba ndo tunaanzishwa tukimaliza muda, lakini mabaraza ya vijana kwa kukaa tu kusubiria labda mwakilishi, mbunge, diwani, mkuu wa wilaya aje atupe. Manake brother, unaweza ukawadumaza wenzako kwenye sheria hii ambao wamekutegemea kwa ajili ya kuweza kuwapeleka mbele. Lakini tuna mikopo yetu ya 442. Hiyo mikopo inatolewa na taasisi yetu ZEA ile, lakini kwanza unatakiwa uende baraza la manispa ambayo unatoka. Na kwa upande wa vijana, mimi naomba niwape taarifa tu, kina mama pamoja na vijana na watu wenye ulemavu kwenye wilaya yetu ya Kati. Wilaya yetu ndio wilaya inaongoza kupeleka ile 10% ya michango hiyo ya 442 kule ZEA. Mpaka sasa tumeshachangia zaidi ya milioni 500 na hizo fedha hazijenda kuchukuliwa. Na hazijenda kuchukuliwa kwa nini? Kwa sababu kina mama hamna hayo makundi, hivyo vikundi ambavyo wajasiriamali mlikusanya pamoja ili mtengeneze mradi kwa ajili ya kuweza kukopa, lakini na vijana wetu mnaonekana bado tumelala sana kwenye hii wilaya. Kwa hiyo fedha za wilaya ya Kati zipo hazijachukuliwa. Kwa hiyo tunawategemea mwenyekiti, kama hujui namna gani ya kuweza kuformulate ili uweze kupata mkopo, fika baraza la manispa, maafisa wetu wapo, watakuelekeza nini ufanye. Lakini na hata kina mama, mikopo yenu pia mnakaribishwa sana baraza la manispa, kutaneni na maafisa wetu, watawaelekeza. Kikundi kinatakiwa kianze na watu 7 tu. Baraza la vijana una zaidi ya watu 100, 200. Kwa maana yake mnapata hizo fedha na mnafungua miradi yenu na shughuli zinaendelea. Wapo wenzenu ambao wamechangamkia hizo, tayari watu wameshachukua hizo fedha milioni 20, 30, wanafanyia shughuli zao kwa sababu wanafanya kwa mujibu wa utaratibu ambao umependekezwa, na baadaye wanarudishwa kwa utaratibu ambao umepangwa. Kwa hiyo fursa hizo zipo. Hatuwezi kusubiria Nafasi za ajira kama kakangu alivyosema, kwa kuwa kambi ya JKU ipo Dungabweni, vijana wa Dungabweni waajiriwe JKU. Kwa kuwa Dunga tuna kambi ya jeshi, vijana wa Dunga waajiriwe jeshini. Lakini naamini hatuna kambi ya magereza, lakini kuna watu wanatoka Dungabweni ni askari magereza. Hatuna kambi ya KMKM Dungabweni, lakini naamini wapo maaskari wa KMKM hapa Dungabweni. Au hakuna hata mmoja? Hamna. Kwa hiyo KMKM msiajiriwe kwa sababu hapana kambi ya KM. Kwa hiyo hiyo muone kwamba ajira za serikali hazitolewi kwa sababu nini pana nini. Ajira za serikali ni mchakato na utaratibu ambao unatolewa kwa wananchi wote kwa usawa. Na kama tutatizamana kambi gani iko wapi ndo mtu ajiriwe, basi tunaweza tukakosa hizo fursa. Lakini fursa za ajira ni fursa za vijana wote ambao wana sifa na haki ya kuingia kwenye michakato. Watu wanaomba nafasi, kiukweli tusifichane, nafasi ni chache, haziwezi kutosheleza 100% kila kijana aliyomaliza shule aweze kuajiriwa. Na ndio maana kunatengenezwa mabaraza ya vijana, na ndio maana serikali inaagiza ziwepo hizo 442, fedha zinawekwa kule milioni 300, 400, 500. Tunaamini kina mama wakijikushanya 7, wakijikushanya wapo 10, 14, wanatengeneza kikundi chao, wanakwenda kuchukua zile fedha, wanazalisha mambo yao na maisha yanaendelea. Sio watu wote ambao wanaweza kuajiriwa na serikali, lakini serikali ina facilitate hata hawa wengine ambao hawajaajiriwa basi waweze kuwa na shughuli za kufanya ili waweze kujisaidia katika maisha yao. Ndio maana wengine wanalima na wengine wanajenga, wengine kila mmoja na maisha yake ambayo Mungu alompangia. Kwa hiyo hizo nafasi za ajira, mzee wangu, hatutaajiriwa kwa kuwa tu manake kuna kambi ya jeshi tuajiriwe. Jeshi ajira wanatangaza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi ya kuomba, siku hizi kunaomba kwenye poto huko za ajira, hata kazi zetu za Zanzibar. Sasa hivi mtu anaomba kwenye mtandao, kama vijana hawajui pengine namna gani ya kuomba hata hizo kazi. Maafisa wetu wa baraza la manispa watumieni, wapo. Tuna maafisa wetu ofisi ya mkuu wa wilaya, mnaweza mkaja mkapata hilo darsa na tukaweza kuwarahisishia namna gani ya kuweza kufanya. Kwa hiyo kwenye zile fidia za jeshi iko hivyo, mzee wangu, kwenye swala lako la tetu la chama chetu cha Mapinduzi, CCM haimdhulumu mtu, mzee wangu, haki yako utaipata. Na kuaminisha kabisa haki yako utaipata, na tunajua ulikuwa ni mtumishi wetu, umefanya kazi moja iliyotukuka sana katika nchi hii kabisa sana. Tunakujua mzee wangu, tunakujua. Kuhusu ada za leseni kwa kubwa, mstahiki meya hili tulibebe, kwa sababu kama watu walitoka leseni shilingi 30,000, lakini kwa ufafanuzi sijafahamu leseni zipi alikusudia, kwa sababu kiujumla kwa wajasiriamali wanalipa 30,000 kwa mwaka mzima. Manake sio 100,000 na kwa watu kuuza mbatata wajasiriamali. Kama kuna mtu mjasiriamali halafu analipa zaidi ya shilingi 30,000, mimi nikukaribisheni, karibuni ofisini kwangu kwanza, halafu ndo tutamtafuta mkurugenzi ili tuweze kuwekana sawa. Inakuwaje mtu anauza mbatata tuzorojo ndo kamlipisha leseni 140,000? Si utaratibu na haruhusiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo kwenye hilo wazee wangu nimelichukua, na kama kuna mtu analipa zaidi ya shilingi 30,000 kwa mwaka kwenye hili, kwa sababu ndo maagizo na maelekezo ya serikali, karibuni mpo Dunga na ofisi ya mkuu wa wilaya ipo Dunga, wala msihangaike, hata kwa mguu unaweza ukaja pale. Kwa hiyo wale wote ambao wamelipishwa zaidi basi wakaribie tu ofisini kwangu, tutakaa na mkurugenzi tuone hizo kategoria ya hiyo biashara ambayo imepelekea mwananchi akalipishwa zaidi ya 100,000 wakati na wajasiriamali wadogo wadogo na ambazo wanaweza kulipa kwenye utaratibu huo.
Ziara hizi ambazo anazifanya mkuu wa wilaya Kati za kutembelea shehia zilizomo ndani ya wilaya yake, ambapo hadi sasa tayari ameshazitembelea shehia 10 kati ya shehia 42 ambazo atazitembelea kwa kusikiliza kero zinazokabili wananchi katika vijiji vyao. Mtazamaji KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka Dunga Bweni, jimbo la Uzini, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.